So the woman, ukipata mwanamke amefika mahali pa kuachilia watoto, no, she can no longer take it.
Yes. But hizi vitu zote hazikukuweko before apate pesa.
Hazikukua.
Ama before mupande.
And that is when the time I tell you, I didn't know that I'm not going to take my husband to shop. We used to accompany each other. I didn't know that I'm not going to sit there in the kinyozi nigoje anyolewe. I didn't know kuna wakati itakuja hata sijui amenyolewa wapi. Sikujua. Have gone through this session. Mwanaume akiwa jangwani, you are the wife, you are the woman. But when they move out of the wilderness, they go to the wells, anatafuta wa kukunywa na yeye kisimani. You see? Hiyo sasa wokovu yako anaona kama ni kisha tena. You see? Ashapatana na watu wa klasi yake, hizo nguo zenye hauvaangi na haezi kubali uvae, ndizo anataka wenye wamevaa huko nje. But wewe hawezi taka uvae wewe. You know the environment and the fellowship of marriage, God ana blessingi sana.
Kabisa. But before Mungu awainue, hawakuwa na haja.
Hawakuwa.
No interest.
Hakuna. Hakuna vita ilikuwa hapo.
So shetani anatai Mungu tu saa ile mnapanda.
Saa ile mnapanda.
Ndiye anaonyoroshea hapo.
Anawanyoroshea hapo.
Unafikiri kama sio pesa kukuja kwa ndoa yako ingekuwa nzuri?
Pesa ni nzuri.
Okay.
Ni nzuri. Money is good.
Yes.
But when they come to somebody that is not mature and does not have God in themselves, they can be mess.
Okay.
Until money came, tulikuwa tunakaa vizuri. Until tukanunua gari, until tukajenga, until biashara ikapanuka. That is when this woman alikuwa customer wetu aliingia kwangu.
So money ndio the devil ama kuna devil mwingine?
Let me tell you something.
Yes.
Do you know sahi ukitembea hapa nje utajua mwanaume amebeba pesa? Walking style.
Oh. Anabadilisha walking style.
You will know. Hata kupumua akipumua, hata akikaa vile anakaa kwa gari hivi. When men get money, hata joto inazidi. Sasa joto haishiangi huko kwako, inafaa ikuwe inapelekwa 1 2 3 juu amebeba joto sana.
Inapanda.
You see?
Oh, pesa inaongeza mpaka joto.
Just money. Yes. A man may be anaweza penda kufanya hiyo kitu na wewe, lakini in the real sense hakupendi.
Na mwanamke?
That pleasure.
Inaweza kuwa na mwanamke pia.
Mwanamke hufanya kitu kwa sababu either njaa, either loneliness, kwa sababu fulani.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video we upload here. Remember, this is a spiritual clinic where we discuss spiritual world, spiritual things. And today in our studio we have this amazing guest or sister or pastor. Yes, hapendi kuitwa pastor. Ukimwita kwanza sijui apostle mnakosana.
I don't like those titles.
Ataacha show. So mimi sitaki aache show. So wacha nimwite tu sister ambaye ako ready kushare na wewe mambo mengi sana. You know, in this life watu wanapitia mambo mengi. So ako hapa kukueleza mambo ambayo itakusaidia katika maisha yako, katika ndoa yako, katika familia yako, katika shughuli zako za kila siku. And I believe after watching this show your life will never be the same again. So karibuni sana napomkaribisha mgeni wangu wa siku ya leo. Amesema aitwe Alice, Sister Alice. Sister Alice.
Yes.
How are you?
I'm well, KG. I'm preserved.
Oh, yeah, you are Wow, we thank God for that.
Yes, I'm preserved. Yes. Amen.
You look smart.
Thank you so much.
Hey, mama utuvalie kijamaika kidogo.
You know, it's not good to go looking like the things you have gone through, looking like problems, like challenges, like frustrations. You should rise above.
Hii ni nywele yako?
And you should look like a testimony. You should look like a song. You should look like victory.
Wow. Chukua high five.
Yes, this is these are my hairs.
Chukua high five. Hii ni nywele yako mwenyewe?
Ni nywele yangu mwenyewe.
Hujaongeza kitu? Mbona umecheka? Ama kuna kitu umeongeza?
Hakuna kitu nimeongeza, ni nywele tu nimesokota.
Iko sawa. So wewe mambo ya salon, sijui kuweka manywele zingine.
Hapana, at least mpaka age imekataa. Right now I'm not able maybe to go and sit down maybe for like 4 hours, something doing somebody doing things on my head.
Hauna hiyo time.
I don't have.
Okay.
Yes.
Karibu sana siku ya leo.
Thank you, thank you.
Unajua the reason why niliamua ni kurudisha back.
Aha.
You have let me say a painful story you'll share.
Yes.
But also you have this experience, bad experience also good.
Yes.
Na nikaona you are the right person to sit there tuseme tu you educate the world.
Yes.
So before we go far, introduce yourself to our viewers the way you want or the way you normally do. Then tutaendelea.
Thank you so much, KG.
Yes.
I'm Mumbi. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. I'm a mother. I'm married for getting to 27 years right now.
27?
Yes.
What? But you don't look like.
Just by the grace of God. It's only by the grace of God, since I've told you, but that I've always fought to rise above those things that I've told you. I should not look like what I've gone through. I should not wear like what I've gone through. I should not walk like what I've gone through. But I should walk like an overcomer. I should walk like I carry victory, I carry testimony, I carry a song. Yes. And I carry the glory of God.
You see, when you carry the power of God, or when you carry God, you carry power, favor, and victory.
Yes. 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 Thank you so much. So I always tell a person, maybe hizo vitu zenye zinakuzingira, chagua zile utabeba uende nazo na uchague zile utaeka chini.
Yes.
Chagua makaratasi ukae nazo. So you will be walking like somebody, the way you walk kwa barabara, somebody knows that something is wrong with you.
Yes.
The way you talk also, the way you dress also, people will know that something is wrong with you.
Yes.
But when you take time and then ujipake, 'cause I've been into a place, maybe I've been into like a season or be a period, you don't know, you go try to wear a good dress, inafika unavaa unaitoa. It's the same dress ulinunua wewe, ukajipima na ukaivaa. But because of whatever thing that you are going through right now, unavaa hiyo nguo haikukai, unaitoa unaeka chini.
Yes.
Unavaa kiatu unaona haikukai, unapaka mafuta haishiki.
Yes.
You try to make your hair. Right now I've not even done expensive hairs, but they are still looking good.
Yes.
But there is that place, even if you do very, very expensive hairs, you still feel that they don't suit the thing, whatever you are going through.
Yes.
And they'll not even impress you. You'll not still feel that you're not appreciating them in the heart. Since because whatever that you are going through is too much, doesn't allow the happiness or maybe looking good at that time.
Yes. Yes.
You see? Unapaka mafuta haishiki, unavaa kiatu umepata imeinama, doesn't mean hiyo kiatu hukupima, but ni wakati mgani?
Inakataa.
What are you going through in that period of time?
Tough moment.
The same thing, you get into a time at which unavaa nguo ya 30 bob inakutoa vizuri.
Imagine.
Like now what I've got on is not maybe too expensive, but still, but this period and this period of time, the grace of God has allowed me, hata nikioga na kipande nitakaa tu.
Yes. Yeah. Yes. Uko sawa. Unang'ara tu.
Yes. Kama saa hii kuna wakati nikiziweka hizi, nitakaa vibaya sana.
Wow.
But right now they are not good. Maybe they are not expensive.
Yes.
But they suit me at this period of time.
Yeah.
Because I'm out of depression, I'm healed, I'm out of the frustrations, and I've gathered myself out, and then I've made up my mind to move on, to heal, and to gather the portions and vipande vipande. And I still have to move on. Because I'm alive.
Powerful. Aish.
Yes. And I should live regardless.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Tufunge show ama. Now, we are talking about, let's say, sensitive things. Na watu wengi wanazipitia pale nje. Na hata kama hawajazipitia, wengine watazipitia na hatuombi wapitie.
Hatuombi.
Hatuombi. But today we are talking about why the devil attacks good marriages.
Unajua hiyo kitu singeongea nikiwa peke yangu.
Yes.
That's why nimekuleta hapa.
Thank
Maana wewe umego through a lot. 27, sio 27 days.
Yeah, not 27. Loading and gathering.
Yes. So nimeona Pastor Alice anaweza tueleza why. Kwa sababu wewe ulikuwa na good marriage.
Had a good one.
Good one.
Yes, a good one.
Then uko na watoto.
Yes.
Na kuna watu they don't have that good marriage.
Yes.
But they live well. Good inamaanisha maybe in terms of money, nini, living good life, nini, nini. But some of them wako kwa slums. Wanaishi vizuri kabisa.
Yes.
So nataka tujue what is happening, why the devil attacks good marriage. Tueleze. Wewe kama pastor and also a wife, also a minister.
Yes. I will tell you maybe what I've gone, my experience, that maybe attacked my good marriage.
Tuanze na hiyo.
My good relationship with my husband and our good environment. It was attacked maybe because we had money when we had not matured up. Tulipata pesa and then hii pesa tulipata ikakuwa threat to our marriage. That's the main thing, maybe. Yes. And then we had the deposits of God, of which also threatened the kingdom of the devil.
Okay.
Because in me, I told you that I had gotten married to my husband when he was a very church boy. Regardless, he was a Sabbath. He was too much a church boy, a church man.
Yes.
So I thought, and since I had made a prayer there from the beginning, that I will want a man of God. So I don't know whether the devil overheard, but I don't want to believe. Because what I saw and what came, and by the time I was meeting him, he was the answer to my prayers. And I saw the answer. And I was convinced he's the man. Because every Sabbath, let's go to church, let's keep Sabbath. Actually, tukiwa na mtoto mmoja, ungesikia tukiimba hymnals za Sabatu jioni every Friday, reading the Bible, and he was preaching. He had too many verses of the Bible. He was too much soaked into the word of God. And he was too much humbled. You see? So I didn't imagine maybe that person would change to be another person. You see?
Yes.
So mi nikajua maisha imejipa na itaishi kuwa hivyo. So sikujua, sikufikiria kuna kitu ingine nitaona zaidi ya hicho.
Okay.
But then I realized kuna mwanaume mwenye sikuwa nimeona. Nimeona yule hana pesa, mwenye ako kwa kanisa, lakini sikuona mwanaume mwenye amekuwa exposed na pesa mingi. Huyo sikumjua nimemuona inside my husband. I didn't know how this man is when they have money. I didn't know how this man is when he is exposed to beautiful women there out. When I'm in the house washing and cleaning, when I'm maybe kunyonyesha watoto, kupika marenge na whatever. I didn't know if he gets a chance to go out to those women when I'm in the house, would he still be the same husband?
Yes.
I didn't know. And then I didn't know, maybe is this man, am I fighting anybody? Am I exposed to other battles just because of the reason that I'm with this man in my life? So I didn't expect that maybe I would meet with the battles from in-laws.
Yes.
I didn't know. I didn't know that I'll meet with the battles from his friends.
Okay.
Like peer pressure men, friends who come into the friends of our husbands, and then they tell them, "Tumewakalia. Unafaa pia we kutokanga nje," since for them they are into that life.
Yes.
So they recruit other men into those life.
Okay.
And then they tell them, hafai kuongea na hafai kuuliza, as long as unampa chakula unafanya, it is you to decide.
What happens?
What happens? And then wanamtoa na nguvu, and since they spend the many, many hours there with workmates or maybe friends than in the house, unapata amekuwa amebebwa na hiyo Unaona? So uko na watoto hapa, you have less time with your husband here in Nairobi.
Yes.
Because our men spend the time there looking for money. So looking for money plus those issues of job, those peer pressure.
Yes.
Unapata kuna watu wako na nguvu sana ya influence. Wamemkamata, wamemwonyesha umemkalia, wamemwonyesha unamtawala, wamemwonyesha she should condone this or that. Or maybe you withdraw, you can do without her if she's not going to condone the nonsense.
Yes.
If she's not going to take, you can withdraw. Sa hiyo ana withdraw, it's the woman who is having the kids. Mwanaume hajazaa. Unaona? So it's the woman. And you know literally mwanamke ni ngumu kuachilia watoto. Since the pain and the attachment from the labor, from the having carrying the pregnancy.
Yes.
So the woman, ukipata mwanamke amefika mahali pa kuachilia watoto, no, she can no longer take it.
Yes. Kweli.
So you see, hawa maadui wote hiyo vita yote inazingira huyu mama wa nyumba.
Yes. Yeah.
Vita za marafiki wa bwana, vita za wanawake wana shida na bwanako, vita za in-laws, vita ya pesa yenye haikuwa kwa nyumba, vita ya post yenye bwanako amerise, but for you, you are still the mother.
Yes. Yes.
Wewe hujapanda, lakini mwanaume amepanda cheo.
But hizi vitu zote hazikukuweko before apate pesa.
Hazikukua.
Ama before mupande.
And that is when the time I tell you, I didn't know that I'm not going to take my husband to shop. We used to accompany each other. I didn't know that I'm not going to sit there in the kinyozi ningoje anyolewe. I didn't know kuna wakati itakuja, hata sijui amenyolewa wapi. Sikujua. You see? I didn't know a time is coming of which hatutaenda kwa soko na gari, angoja ninunue vitu nikieka kwa boot turudi kwa nyumba. I didn't know. I didn't see this time. So I knew it would be like that.
Forever.
So mi niko kwa nyumba na watoto, and you know children will not actually had four. Niko na ule anaenda shule, niko na ule amemfuata navukisha barabara, na niko na mwingine ninanyonyesha, nimeacha kwa kitanda, na nilikuwa na mwingine ako kwa tumbo.
Yes.
Actually, I have this kid that I bought at 2010, 2011, I'm in the same bed. You see?
Yes.
So you don't have much time to know what is going.
Yes.
You don't have much time to know mwanaume ameshajua vitu zingi, ameshikana na watu wengi. Hujapata time ya kujua ya kwamba pesa imeshambadilisha. And you get that huyu mwanaume kitu anajali sasa, unga iko, marenge iko, unga ya uji iko, mafuta iko, ile vitu munamalizanga. So anakuuliza unamfuata, unamfuatia nini?
Na yeye ako busy.
But they don't know. Do you know why people who have not a lot of money, they are in peace and they love each other too much?
Si ndio?
Yes.
Si ndio?
Because right now, mnatiana moyo. Lakini siku yenye atapita hiyo stage ya kutiwa moyo, hautamuona.
Oh, kuna time ya kutiwa moyo.
They're there because you have fellowship na kuomba na kulilia Mungu. You are there. In the wilderness, like I want to say, too many of good wives have gone through this session. Mwanaume akiwa jangwani, you are the wife, you are the woman. But when they move out of the wilderness, they go to the wells, anatafuta wa kukunywa na yeye kisimani. They forget about the women who paid it, who stood them in and out, who prayed for them.
who prayed for them,
And then hata hiyo kanisa haitaki tena. You see? Hiyo sasa wokovu yako anaona kama ni kishaa tena.
Yeah.
You see? Ashapatana na watu wa klasi yake, hizo nguo zenye hauvaangi na haezi kubali uvae, ndizo anataka wenye wamevaa huko nje. But wewe hawezi taka uvae wewe. You see? Unaona watu, and let me tell you something. If any time you are in a marriage, if any time you spot somebody that speaks against your husband, know that he is an enemy of the marriage. If any case a man, you meet with a man that don't appreciate your family, amewapata lakini ameanza ku outline the negative sides, they are an enemy.
Okay.
Regardless, they are an enemy.
Yes. Yes.
If you are, because let me tell you, myself, I used to say, I've never been a wife before. So nimeitwa nikuje nikuwe bibi. So huyu mama mother-in-law ameanza kuona makosa wapi? I've never been a wife before. So they should embrace me, start to teach me how to be a wife, start to nurture me to be a wife.
Yes.
But they get in with frustrations. They expect, you know, ulijulia wapi? It's only the grace of God. Ati Mungu amekufunzia hapo kwa hizo vita.
Yes.
Now you have remained in the house. It's only by the grace of God that you stay in those unfriendly grounds, in those so tormenting and torturing grounds, until unafika sasa kama mahali nimefika mimi.
Yes.
Lakini watu wenye ulipatana nao ni watu wenye they wanted to tear you out because of the interest. Maybe you have prayed with their sons and things have changed.
Yes.
You know the environment and the fellowship of marriage, God ana blessing sana.
Kabisa. Kabisa hapo ni
For me, I met with somebody that was not having money.
Alikuwa hivyo.
Yes. But let me tell you, I'm the kind of woman who used to write even letters to God. Bring out of this one, we shall serve you. We shall do this and for you. We shall be like this. We shall start to glorify your name. We shall take your testimony to the other level.
Yes.
But the in-laws were not there. They didn't overhear. You see? Hawakusikia hiyo maombi, hawakuona saa ile mlishikana usiku kwa baridi.
Mkiomba.
Yes. Mko kwa baridi, hakuna unga, hakuna rent, watoi wako hapa, mda hata nguo ya kuchange. They are not there.
Hakuna mtu alikuwa.
They don't know the experience. But then when they get you there top, but like for me, I was a housewife.
Okay.
But then I know the price of praying and fasting until my husband gets a post in the job place.
Yes.
I've paid the price equally. But then the in-laws, they are not informed about that session. But then when they see the outcome of their son, they are fighting you. And that is when they had the chance to call me a housewife, a jobless woman.
But before Mungu awainue, hawakuwa na haja.
Hawakuwa.
No interest.
Hakuna. Hakuna vita ilikuwa hapo.
So shetani anatime Mungu tu saa ile mnapanda.
Saa ile mnapanda.
Ndiye anawanyoroshea hapo.
Anawanyoroshea hapo. Anatuma marafiki. Wameshukua huyo bwana ndiye ameanza kupelekwa sijui odhoni iko wapi, sijui nini, sijui vinywaji ziko wapi, wanawake wazuri wako wapi.
Yes.
Anatuma agents.
Anakuwa chairman.
Yes.
Yes. Yes.
Kama haujisikii na hauko sawa, you forgot about everything. They start to see that woman who has no class. You see?
Yes.
Hajui kuvaa. You see? No woman knows how to wear when they have 4 kids in the house. You are washing in the morning. Napkins tulikuwa tunaosha kamba mbili, kitambo urudi kulala saa 3 watoi wakikunywa uji na wote.
Hakukuweko na hii nini?
No, no.
Nini?
No, no. But then luckily the two kids, my two kids. But for the others, unavua mpaka unavunga mpaka na ile kitu imekauka.
Well.
You see? So, sasa hapa ndio in-laws watakuja.
Yes.
Hapa ndio marafiki watakuja. Hapa ndio strange women watakuja.
Yes.
Money.
Wameona pesa sasa.
Yes. Hapa ndio the fear of God pia itaondokea hapa.
Yeah, yes.
Hapa ndio pia humanity itaondokea hapa. You see? This is the stage where the woman will be left alone to fight their own battles and only with God. Remember, now you have burdens, no going back. Maybe you came from territories that was still unfriendly. You meditate about going back. It is much torturing than moving ahead. That is when a woman comes into perseverance, not a marriage again, but a point of, or maybe an environment of persevering.
Yes.
And that is where a woman may divert to any direction, maybe according to the surroundings and environments. You get huyu mwanamke ameamua, sisi tulitorokea church.
Unafikiri kama sio pesa kukuja kwa ndoa yako ingekuwa nzuri?
Pesa ni nzuri.
Okay.
Ni nzuri. Money is good.
Yes.
But when they come to somebody that is not mature and does not have God in themselves, they can be mess.
Okay.
Zitakujutisha. Zitajutisha watoto. Kwa sababu adui anapenda pesa pia. Adui ananusanga na anajua pesa. Na kama haujijui, pesa hata itakuua mapema.
Kabisa.
Ita reduce siku zako hapa chini ya jua.
Za kuishi hapa duniani.
Most marriages were good until money came. There are so many people who call me over the phone. They tell me, until money came, tulikuwa tunakaa vizuri. Until tukanunua gari, until tukajenga, until biashara ikapanuka. That is when this woman alikuwa customer wetu aliingia kwangu.
So money ndio the devil ama kuna devil mwingine?
Let me tell you something.
Yes.
Do you know sahi ukitembea hapa nje utajua mwanaume amebeba pesa? Walking style.
Oh. Anabadilisha walking style.
You will know. Hata kupumua akipumua, hata akikaa vile anakaa kwa gari hivi. And then a man without money, you walk there outside, utampata ako very humble na ametulia.
Amenyenyekea.
Meditating.
Mungu ni mwema.
Akikula meno, kukula juice.
Tunajua Mungu yupo atatuinua.
Yes,
Lakini ukiwa na pesa una
Hata unaangalia viatu tu ukitembea unaangalia kiatu hivi.
Oh.
They have money. Even the voice. A man that has never raised a voice in the house, when they get money, that is the time utajua sauti yake imefika volume gani.
Oh, ilikuanga low siku zote, lakini imeanza kwenda volume 50, 70.
Imeenda. Yes.
Hey, yeah.
Yes.
Mpaka manaibu wanasikia.
Yes.
Wanasikia na huko kuna mwanaume.
Let me tell you something. Eh?
We, hii maisha wacha tu.
Niliona nikinyang'anywa watoto na in-laws, na kila saa walikuwa wanafight, wanachukua watoto wanapeleka huko so that the money may be diverted now ipelekwe nyumbani isaidie nyumba.
Wow, okay.
Yes. Because I could overhear ati mwanaume arudishi pesa kwa boma.
So sio watoto wanataka.
So they are even afraid that the money I'll maybe take to my family.
So sio watoto, Ni pesa.
Si watoto. Yes.
Hai ni lozi na wazo zingine.
They want to, kuna wamama wamenyang'anywa watoto.
Wapo,
Kwa sababu ni pesa ya mwanaume inataka idivertiwe ipelekwe wapi?
Kwa boma.
Ikue kwa boma. We uto? Na hawajui kama we mwanamke umepigia magoti hii pesa, wajui gharama gani ya kugoja, ya kukua patient. Others are prayer woman who fasted, who gave sacrifices, who cried to God. And that is when nilikwambia kama ni mwanamke unajielewa, unafaa uite huyo Mungu mwenyewe. Mimi kivyangu, I don't advise anybody else. But according to me, that money should not go beyond my door. Yes, according to me.
Yes.
I will exercise power and authority the way I know. Nitaziwekea mipaka. I don't tell you not to go to wherever you want, but not with that grace for my niece. We sijakufunga, lakini nayo neema yangu si nini.
Unatoa neema yako kwake.
Unalipa gharama, alafu itakuwa ni yenye utaenda kunijutisha nayo. My dear friend, no. Nitaiwekea mipaka. This is not for everybody and not meant to be for everybody. But for people who know who they are. Yes. So by the time you know that you're going to maybe chase me away and remain with the money, I also finish the money, you remain with your son.
Enda. Mimi sasa nimepata klasi yangu.
Yes.
Enda kwenu, nitasupport watoto ukiwa kwenu.
Yes. The same way you want to teach me a lesson, I'm able to teach you a lesson also.
So utarudi kwa magoti tu bado.
With the help of God. Yes, I'll go to the knees. The Bible says, Baraka zangu hazitaleta majuto.
Umwambie na Mungu. Yes.
So umeleta pesa hapa zinatujutisha. Tubaki.
By the way, nimesikia mtu anasema aliomba Mungu. Kama ni pesa tu imeleta hii shida yote. Si tulikuwa sawa?
Yes, I also prayed like that. Hata gari.
Really?
Yes, I prayed like that. And I told God, ile kitu itaingia hapa kwetu ni mauti.
Yes.
Kama pesa imeleta mauti, tutaizika. I'm not ready to bury my family, but I'll bury money. And then when we grow up, we can able to operate money and be a blessing to the children, be a blessing to me and this husband. Tutaiendea.
So unaambia Mungu toa hiyo pesa.
Ondoa hiyo pesa.
Auone kama utasuffer.
Okay, there are times you choose to suffer. Huh? There are times you choose to suffer And learn a lesson.
Pastor Alice. Mukue in love.
And let another person suffer. So that when they get the money another time, they will know they are not the owner of the money, but the money has the owner. Unaona? Nimajua watu wengi. There was I don't know whether to give you this story.
Kunywa kamaji, ukifikiria utatupea ama hapa. Tupee. Hapo uko sasa mahali penye watu wanajifunza mambo. Na sisi hatunanga spidi.
Hatuna spidi.
Hatunanga haraka.
Yes, hapa kwa KG hakuna spidi.
Tupee kila kitu.
Unajimwaga.
Kabisa.
Unasaidia watu.
Si ndio?
Watu waanza kujinyonga, wacha kuchoma nyumba na watoto. Tulifika huko and by the grace of God we still. There was this woman. Maybe they used to live around me or maybe. But then the husband got too wild because they had money, they had money, they had money. And then at a time we could gather in the place to pray about the husband. And then the husband akasema tutumaniwe tuambiwe, tuambie huyo Mungu tunaomba haanguka angukangi. And then at that point nikaambia huyu mama tusiombe tena.
Okay.
Tutaomba tena.
Tumemalizana maombi.
Tumemalizana. Tumemaliza? Tumemalizana.
Yes.
And by the time tumemalizana, 2 years time, those vehicles, he had like 3 vehicles.
Wow.
He had like jobs, like 3 jobs somewhere, sitarudi kutaja. Hizo kazi zote zilikuwa zimeisha. Hizi gari zote zilikuwa zimeisha. Wanawake wenye walikuwa, koza alikuwa anaambia bibi, we nikikuweka hapa, wale mabibi zangu wengine wanasemaga unakaa kama maid.
Hey.
She was a mother of 4.
So mung'arisha akae kama bibi.
Alikuwa anamwambia sitakuua but nitakupa vita baridi utakufa pole pole.
Hey.
So when the woman come we started to intercede. Ananiambia enda utumanie huyo mama, umwambie ambie huyo Mungu mnaomba, sianguke anguki. Nikamwambia tusiombe tena. Wewe tuenda tugoje.
Yes.
And let me tell you, that man alikuja akaisha.
Wow.
Akaisha, akakuwa ni yule wa kubeba kitu afikishe pale apewe 30 bob ya kununua kidheri.
What?
And let me tell you, out of nilimuona na hiyo story ndienda ikaisha, nikimuona alikuja hata hiyo mwili ikafika mahali kazima, nothing.
Wacha.
Nothing.
What?
Nothing. Kila kitu, au wanawake wote walikuwa wamekuja juu ya pesa, wote wakatoweka wakaenda. Wengine alikuwa amewasaidia wamebai mashamba huko. Wakampiga teke, wakaeka nguo zake kando mahali, wakaenda kukaa kwa hizo mashamba zilikuwa.
Wow.
Bibi aliashwa bila chochote, akarudia mama yake na watoto. And then the man analalanga tu mahali kwa chochoro sasa. Yes.
Hiyo nayo we. Mwanamke akikuombea mabaya.
Si kuomba mabaya.
Mimi niko
But then when you take the pain too far.
Niko na mtu najua, okay, kuna mtu najua. Bwana yake alifanya kitu haikumfurahisha. Na akasema ni sawa. Si imefanyika, mimi nimefichwa na sijaambiwa na kule ni kwangu. Hizo vitu zote zipotee.
Kabisa.
Hizo vitu zote zilikufa. Almost 3K, 3,000. Sitasema ni vitu gani.
I still have another maybe.
Sitasema ni vitu gani.
I still have another friend or maybe the people that we interact with.
Yes.
Haya, the husband amechukua this the mpango wa kando and then amefrustrate tu bibi yako kwa nyumba.
Yes.
Anaangukanga ile kujisahau, anaanguka tu, anaanguka. Unaweza pata ameanguka masaa 3 ako huko, kuna mtu depression imepanda nini ingine. And then you go unashindwa mtaomba aje. Unaona? And then when we go to look at what dimension do we pray? Okay. We prayed. And then some people helped to fast.
Hey, mpaka kufast.
And then
We.
the woman that was on the other side akaaga. The woman that had taken this lady to the level of depression Akaaga mwenye alikuwa na bwana yake. Because they were up to kill this woman, then overtake the home.
Yes.
Akaaga. And then the husband hakuachia hapo. Akaenda akatafuta mwingi.
Mwingine.
Sasa tukajua hapa si women wako na shida. Naweza kumaliza wote sasa.
Ni huyu.
Sasa ni nani?
Huyu.
Ni huyu. So now it was to deal with the money because money was the problem. And the women gathered together to pray for the other woman, to rescue the other woman.
Yes.
Women are very good at rescue mission.
I know, I know.
Usitake, ukisikia wanakusanyika kwako maombi, chunguza kitu yenye wamekuja kuombea huko.
Usitake jua. Ukiona tu
Na ukuwe mzuri, ndio maybe ujui wamekuja kupambana na nini.
Kuwa tu mzuri, ujue wanakuja kwako nini. Ama huko nje wanaitana kufanya nini. But wengine hata kuna tu wengine hata ukikuwa mzuri kwao watakusanyana tu bado wakupangie njama.
But hakuna kitu kama hiyo, cause you must look at the legal ground. God does not just fight anything because you go to fight something. God fight things because the legal ground, he looks at the
Kuna tu bwana wazuri wako huku nje ni wazuri na wamepangiwa njama na mabibi zao pia.
Aha. Same women, same way. I don't say that men don't go through things with the women. They go through.
Yes.
I overheard the another story for Pastor Muturi. Sijui kama alikuwa anaitwa Pastor Paul.
Paul Muturi.
Nikasikia pia.
Yeah, alikuwa
So pia kuna wanaume wanalipa gharama katika nyumba ziko na ziko na wanawake.
Yes. Yes.
Unaona? So this woman, when the other women went to help and maybe walimaliza pesa, mwanaume akahumble na akatulia vizuri sana.
Yes.
So money was the problem.
Oh.
Sasa anafuganga kuku tu huko kwa boma.
Oh.
Hakuna magari na maroli.
Auze kamoja.
Hakuna. Anagusa mayai, anakaa, bibi akitoka kazi ni mwalimu, anakuja anatulia wapi?
Wanakula. Kwa
Anapata mzee amechukua mayai, ameokota, amefagia kuo kwa kuku. Na unapata shida si mingi sana.
Ay, ay. Wewe. Yaani unahumbliwa mpaka unakuwa ni wa kufagia huko kwa kuku.
Shida. Na ndio Biblia inasema vita zetu sio za kimwili, ni za kiroho. So woman, when you choose to go the physical way, you will lose it.
Lakini hapo ni dangerous sana.
Dangerous aje?
Ukifikishwa sasa wewe ni kufagia tu kuku.
Unajua utasema ni nini ulifanyiwa, auko tu uelewi hata vile kunaendelea.
Kuokota mayai. Ulipoa.
Ulipoa. Unatulia, unahumbliwa, zinatoweka, gari inaenda kwa garage haitoki tena.
Unauza bei rahisi.
Unasikia sijui nini, sijui uko na kakesi kanaenda kanamaliza ile. Pole pole. Alafu unapata mama sasa ukimuuliza tufanye aje? Siturudie Mungu, situombe. Jua jamaa ako sawa sasa.
Oh.
Jua jamaa ako sawa.
So, lakini mtarudia Mungu, but kuna level.
Uko na level.
Huwezi taka apite.
Uko na level, umeweka sasa fence. Unaweka uzingiro. Juu sasa hatutakuwa ati tukienda hii ati uko na watoto unaashiwa sijui ameenda wapi. Hiyo hakuna. Kwa Mungu, kwa ufalme hakuna wasichana wa kutumika hivyo tena. So the time the Bible says people who know their God shall be strong, do exploits. Unaona? Si kuharibu, lakini ni kuweka mipaka.
Yes.
Ni kuweka mipaka.
Yes.
You have power and authority. Ile kitu unaona inakuja kusumbua hapa, you have power and authority on this.
Kung'ang'ana na Hey.
Kuharibu. Uko na moto, uko na kila kitu yenye inastahili. Unasikia?
Yes.
So hatuwezi vuja boma mzuri juu ya vitu 1 2 3. We are supposed to eliminate those things on this. Tubaki na boma mzuri. Na kama we mwanamume, you cannot be entrusted with a lot of money kwa sababu utaua watu. Hakuna mtu utaua kama mtu anajijua. Yes.
Kweli.
Yes.
Kweli. We.
This is not for everybody. Sijakwambia uende ukafanye hivyo.
Lakini hakuna mtu hataki ndoa yake.
Kila mtu anapenda ndoa yake.
Kila mtu anataka ndoa yake.
Everybody came, and let me tell you, Fight every demon that comes around the tuharibu.
Yes.
Ile pepo yoyote utapatana nayo huko kwa nyumba, fagia ukifagia.
Hii pepo ilikuwa wapi? Haikukuwa time huyu mtu.
Haikukua ati pesa imekuja, unakuja kusema ati sharing and caring. No. No, no.
Sharing and caring.
Why didn't you come to share poverty with me?
We fight yako uliweza? Uliweza fight yako wewe?
Mimi, I think
Uliwin? Ama ilikuwin pia wewe? Uliwin ama ilikuwin?
it didn't Okay, I don't know whether it is you to tell me. When you look at my environments, you'll tell me whether iliniwin ama ili.
Okay.
Unajua huwezi jitorea nini, huwezi jisifu.
Okay. When the devil came To destroy your marriage. You prayed. Mambo ilienda aje? Tuambie wengine.
Let me tell you something. In the same way I've told you, when men get money, hata joto inazidi. Sasa joto haishiangi huko kwako, inafaa ikuwe inapelekwa 1 2 3 juu amebeba joto sana.
Inapanda.
You see?
Oh, pesa inaongeza mpaka joto.
Just money. Yes. Na I personally, eh?
We.
Ikifika mahali nisikie ni ya kuisumbua, najua kuikata ikuja geji yenye italeta peace.
Unairudisha hapa gia.
Itakuwa baraka kwangu na watoto. Because I pray God, God give every woman what they want, but don't give us money so that women will come for that money from our house.
So unarudisha hiyo gia.
Give us what is enough for us.
Unarudisha gia number 1.
Yes, unarudisha gear number 1.
Unajua gia number 1 ndio inapandanga mlima na mteremko bila kuchoka.
Ukisikia imeenda sana, unajua vile utaikamata, urudishe mahali pake. And since, let me tell you something, a prayer woman is a, you unapiga patrol katika ulimwengu wa kiroho. Unapiga patrol kwa watoto, unapiga kwa patrol kwa sababu God amekupea hiyo mandate. You see, when you have a husband that is not spiritual, then take charge.
Yeah. Okay.
Take your position. You see, stand in your position.
Wow.
Same way when you have a wife that is not spiritual and your husband is spiritual, take your position and fight the battles.
Yes.
Kuna vita zingine unaondokea ambazo Mungu amekupa nguvu na uweza na amefunza mikono yako vita.
Okay.
You see? So for me, we were not doing, my husband was not doing good with the vehicle. I realized.
Okay.
They are not good, doing good with too much money, but right now he's okay.
Okay.
But those times. So I knew kama ni gari itakuja kuleta mauti hapa, pia yeye tunaweza kuiua kitambo ijatuua.
Ukaiombea vitu ziishe.
Unamaliza.
And the way you went to God, ukapiga magoti.
I don't know whether I'm saying the right thing, but then you cry to God, you cry to God.
Ukapiga magoti, ukapiga magoti.
Na unajua women has that nini, na tunaita na Kikuyu, the kegi, the cry of a woman lazima inaharibu ama inatengeneza mahali.
Yeah.
That cry. Even if a woman will cry over the church, things might change. If a woman will cry for the kids, things must change. If a woman same thing way they will cry for the country, things kuna mahali kuna badilika. Either kuna teketea ama kuna pangika.
Hey.
But the cry of a woman is not just a cry.
Tunaambiwangwa machozi ya mwanamke inaenda kwa Bwana.
Yes.
Na ya watoto. Na ya Bwana inaenda kwa watoto.
So let me tell you something. You don't finish those things because you hate the husband, because you hate to see them driving. But since they cannot be who they are when they are driving, then hiyo kitu hata inaweza muua katika hizo shughuli. Unaona kama kwamba anatumia, and then you love them too much. You cannot afford to lose a husband because of the car. You either lose the car.
Than husband.
Yes. That's the much we love our husbands.
So kumaanisha ndoa nzuri ni ile ina pesa according to you now.
Hiyo ni upendo. Sijasema hivyo. Pesa inafaa kuwa, lakini wenye wanapewa wanafanya nini na hiyo pesa?
So pesa inafaa ikuwe kiwango gani?
Ikuwe baraka, isilete majuto. My dear friend, we love money too much.
Okay.
I would love even my husband to be Bill Gates. But how will he behave? If he is Bill Gates, will he still be the family man? Will still he be the good husband? No, hapo ndio shida inakujia.
Sasa hapo ndio shida inakujia. So watu wakae na watu wao.
Because we also don't even want our husbands to die prematurely because of this money. Inampeleka sasa, unaona hata sasa inatishia hata maisha yake sasa.
So watu wapunguze kuombea familia zi prosper.
No, I have not said that.
Wapunguze kidogo.
No, wasipunguze, wasipunguze.
Sio waende sana.
Lakini pia mtu apewe kiwango chenye anaweza aminika.
Lakini watu husema kama mtu kukua mbaya, hata kama hana pesa atakuwa tu mbaya.
But let me tell you something. We look into the life of the kids. You know, kama unaona kama my life right now, I can sacrifice my life maybe for So many things I can sacrifice, maybe to see my kids happy, educated, maybe in at peace. But then when you see money that is coming to ruin the kids, they are crying every day, they are moving from here to there, they are getting from there. Even before I go to pray for the money, God have already seen.
Okay.
The Bible says, before you answer, I will have answered.
Okay.
Unaona? So, kitambo uniite nitakuwa nimejibu. Mungu tayari ashaona. Watu wamekuwa wakinililia niwape pesa.
Yes.
Lakini look at whatever money is doing now. So God will automatically remove in some cases. Not all cases, but in some cases. Doesn't mean that the way my things have worked out, or maybe the way things worked out, or the way I solve my battles, doesn't mean that everybody should solve their issues same way. I have my same way, my same grace. Doesn't apply. I don't come here to preach to every woman, go finishing your husband's money.
Now what about these people ambao?
We angalia kwako, ujue vile utapigana vita kwako.
Yes.
Lakini pigana vita.
What about these people ambao walipata pesa wameoana na wamekaa vizuri na hiyo pesa na hiyo magari?
The people who are mature.
Sikia, wamekaa vizuri na hiyo pesa na hiyo mali for 30 years na wameachana. Unasema hiyo ni nini? Na hao walikuwa na pesa na kila kitu, but this time hawako pamoja.
Wamepata pesa na kila kitu, wameachana.
Walipata tu walibarikiwa tu vua. Kuna wale watu wenyewe. Okay, wacha tuseme hivi, kuna wale watu ambao wang'ang'ani, wanaoana tu na mambo inakuwa inatiki.
Okay, there are people who cannot be submissive when they have money. So you feel like we have 5, 10 plots. So when I have 5 and my husband have 5, I can no longer submit to the husband. Because I feel now I'm man enough to go and settle there. I don't care whether they are with who and who. I don't care when they go their ways. I don't care what happens, whether they are going to marry or whatever. But then I feel I'm too big to submit.
Yes.
It is allowed. Yes.
Okay.
So where ground umekaa, solve mambo kwako vile umeonelea.
We ni nini inaweza kukutoa kwa ndoa?
Myself. Yeah. Whatever God that will allow, but not what the devil will allow.
Hey. Okay.
Whatever God will allow, because God has allowed me.
Tulikuwa tunasema tu mfano.
Yes.
Tulikuwa tunatumia kama mfano. Ni nini inaweza kutoa kwa ndoa?
Okay, I don't know, because I've seen sickness.
Okay.
I didn't move out. Actually, nilikaa na mwanaume akiwa kichaa for 3 months.
Okay.
Sikutoka. I've been beaten by the in-laws. I've been called names, witch woman. Sikutoka. I've gone through poverty same way with my husband. Sikutoka. I've seen infidelity. It was not enough to bring me out. You see? So now, what would bring me out of my marriage is the will of God.
Wow. Kuna watu wasemangi hivyo.
It's the will of God.
Nimepata amecheat tu hivi. Shwa!
Myself, I believe that the biggest prayer, or maybe the most strongest prayer, that I'm always, there are a point that you pray, you bind and loose, unachoma, unateketeza, ukiharibu, unainua zingine, ukiharibu zingine, but you reach to a point of saying, Father, let your will happen.
Yes. Yes. Kweli. Hapo ni kweli. We.
So the time I prayed for the will of God to happen, they brought the man to the house. You see? But when you bite this and you bite that one, but when you reach a point, everybody gets tired of praying. And then when you get tired, I believe there is that last prayer.
Yes.
Father, let your will happen. That is when God will put everything according to your place. And then when you are losing and you are binding, probably you are in pain and bitterness.
So kumaanisha mwanamke
And when you are praying for the will of God to happen, you are in a calm place. A calm And a peaceful And a mahali pa kujiachilia mikononi kwake Mungu, na pahali pa kusurrender.
place. place. Yes.
And that is when God comes in.
Kukufightia now.
Yes. Let your will Done.
be done.
So Mungu anaanza kudeal na hiyo side ingine.
Yes. But when you're there binding and losing and doing whatever, you might not get the solution. Because in that place, sana sana, unakuanga na bitterness na pain.
Unafeel kama sio pesa tungekuwa na marriage mingi. Watu wako pamoja.
Marriage mingi, wacha tuseme the percentage kubwa ya marriages zimepewa tu watu wenye hawakuwa na that whatever, what do we call it? What do we call this one? Uweza wa kushika ile pesa na wa remain themselves.
Oh.
Money changed people.
Okay.
They allowed themselves to be changed by money. Good, we have men of God that touched money and they could not control themselves any other time. We have women who walipata pesa same way. They changed from being good women na waka change. You see, we had good men, good family men, but when money came, hautajua kama ulimuona wapi. Hutajua.
Utaanza kuhesabu siku ya mwisho kumuona.
Sauti imechange.
Kuvaa.
Time ya kuingia kwa nyumba, ya kutoka imechange. Safari zimekuwa mingi, marafiki wenye wako juu wako compete wamechange, chakula imechange, you see?
Chakula pia. Yes.
And the respect also goes down. They start to see the class now, you are not of their class, you see? Unaona?
Walikuwa wanatoa
And they want also you to beg them now to be the husband. Now you are not you, they want you to worship them now.
Okay.
You see? Kwa sababu anatambulika na marafiki zake, anatambulika na watu wa kwao, anatambulika wapi? So anataka pia wewe umtambu. That's not a home another time.
Umtambue.
Yes.
Na sasa mtu ako like wewe unaongea hivyo na uko kwa ndoa bado na kuna wengine wako nje. Nini inafaa mtu afanye na maybe hajaokoka, hajui Mungu. Atafanya nini? Kwa sababu huyu mtu yeye alikuja come we stay. Ama yeye come we stay na hawajui Mungu. Wewe unasema fight with your knees. Sijui nini. Wewe anasema Mr. Fight, mimi sina hiyo nguvu. Nitachomoka niende nimwache ajirealize alafu atarudiana.
Wacha nikuulize kitu. Okay, I found it that maybe not everyone, but percentage kiasi ya wale watu walianza kutoka wameendanga tu wako kwa safari na bado maybe ana end up kuwa peke yake.
Okay.
You see? And then you are going to look for an angel that you are not, that is not promised. Unatafuta malaika mwenye ujui ako wapi, hujaiona ama sikia. Kuna wale wanaendanga na anapatana na mtu, maybe it works out for reasons from God.
Wait, really?
There are people, I've found people that have maybe second or third marriages that are working same way.
Atoke kwa hii na aende kwa ile ingine.
Kuna watu na inaruhusika, but it depends on the levels maybe that God, unajua, let me tell you something. For me going through all those things doesn't mean I was a bad woman. Hakuna gharama maybe mingi sana. Na kwa huyu mwanaume wangu, since yeye amepitia kupanda huko juu na kushuka, doesn't mean he was not going through torture, doesn't mean he was not going through pain same way. Ilikuwa inamuuma. Unaona? Kwa sababu kila mtu anataka kile kienye anafanya kiwork out the way anataka. So anataka apate pesa na atoshe nyumba na akue nini na ashike vitu zenye hayuko tayari kuashiria. But sasa kushuka imembidi aashirie vitu zenye alikuwa anajua hata waashiria. Imebidi atembee na miguu na alikuwa amenini? Amepanda. So atatembea na miguu. Unaona? Atarudi tena, maybe they were in some good places, maybe ameshuka kutoka mahali pazuri pa kukaa, amerudi hapa.
Yes.
Unaona? And some people are not ready to lay down the ego, you see. They are not ready to take the embarrassments, you see, the frustrations maybe. Unaona mtu sasa akipanda matatu na alikuwa amezoea kujibeba.
Imagine. Kujidrive ama hata kubebwa na driver wake.
So akipanda akifanya hizo vitu, hana hiyo kuguess ama kufikiria atashuka. Hakuangi akifikiria hivyo. Na hafanyagi hizo calculations. Na hata hajui kama kuna kitu itamshusha, hajuangi.
Yeye anajua ni kupanda kupanda.
Until the time they are down. That is how men are.
Do you blame yourself kwa sababu ulisema kuna vitu wewe hukujua Before uende kwake. Do you blame yourself or God? Hizi vitu kuonyeshwa mapema.
The Bible says,
Ungeonyeshwa mapema, ungeonyeshwa mapema ungeenda.
Na nikuulize, how am I sure ya kwamba singeenda kwa huyu singejipata kwa zingewa huyo mwingine? How am I sure?
Labda unge
Are you sure that maybe sikuzipata kwa huyu? Sikuzipata kwa singezipata. Ningehepa huyu, nikapatane na wale wanauana. The Bible says, sitakujaribu zaidi ya uweza wako.
Oh. So Mungu alikupea majaribu.
Demon yenye najua kumanage.
Oh, Mungu anakupa demon
Yenye unajua kumanage, and they give you, they take you to church, they take you to teach the word, they put the spirit of God in you, they will give you the spirit of whatever you see in the territories when you sleep. You know things are not working, and now you raise on knees.
Yes. Hey, hiyo ni kali. Kweli? We.
Kuna vitu zingine, probably let me tell you something.
Huyo wako
There are people who are out of marriage, but when they look back, anapokaa huko miaka 5, anaona given chance if I'll go there, sitatoka. Ningepigana na hiyo kitu niitoe, singio mimi ningetoka.
Wacha.
Yes.
Kuna watu kama Wanawishi wange
There are such people. Aliashiria pepo yenye saa hii ameenda akajua ningetoa pepo sio mimi ningetoka.
Na maybe ameenda akajaribu kwingine akapata we.
Yes.
Kumbe hata afadhali kule.
Because let me tell you, if this world knows that you need to grow up, my dear friend, you have no option than growing up.
Kweli lazima. Huwezi sema wacha mimi nikae huko kwetu, sitaki kutafutanga machakula na ma-stress.
Nini? Utaenda huko utapata your brothers and your mothers. They will treat you equally. So you must settle and you must grow by fire, by force.
By force.
Yes.
Upende usipende, lazima ugrow.
Yes, that is how you, when you will know you have to rise above some things.
Nisikia mtoto wangu siku ingine akiniambia eti hey, mimi na wewe venye mnasumbukananga hapa.
Yes.
Nataka tu ni remain hivi hivi hivi. Nikulange hapa, mnivalishe. Ambia wewe acha upuzi. Ugrow, uanze familia yako. Hapa sio kwako.
Hapo sio kwako.
Akasema kwani mnanifukuza mapema? Ambia
Let me tell you some situations for us people who are hardened. Maybe you have been hardened from wherever you have come from. So when you come there, you are ready to fight any demon yenye itakupata hapa. Hakuna kushida. Kwani utazunguka hii dunia mpaka wapi? How many years? Like now, let me tell you, if I could have come from my marriage when I first saw this first scandal, sahi ningekuwa tena kwingine. And since God want me to grow up because they have entrusted me, because I carry this mouth to come and speak here. God has seen the capability in my mouth. And then I'm starting to penya. Utatolewa huko. And let me tell you something. Let me tell you some things, my dear friend. Yesu aliposulubiwa alisema, forgive them, Lord, for they don't know what they are doing. Some things and some pressures from people, from husbands, from even kids, from even enemies, they are just meant to provoke whatever that is inside you and bring out the best to serve the world.
Hey.
To take forth the mission, ifike mahali Mungu anataka.
Ama tuanze kuweka.
Let me ask you something. You see, I look like a person like David. You see, why were not God has called them? Mbona Mungu hakuwa anawapeleka kwa maji mazuri, kwa green pastures, kwa nini palaces? Eh? Kwa sababu alikuwa ana entrust hawa watu. Nataka waende wakapigane na maadui wa Israeli kule mbele. So nafaa niwaonyeshe Goliath, niwaonyeshe simba, niwaonyeshe kwao nyumbani they will be treated unfriendly, but with the assurance roho isiguswe.
Yes.
You know God has an insurance cover, I believe. Saa zile Mungu anakupitisha katika vitu, anakuanga kuna vitu zisiguswe. So we unasikia kavita tu lakini hakaharibu. Unasikia ka ugonjwa tu lakini hakakumalizi. Unasikia tu vitu tu challenges tu, lakini zinakufanya ugrow and they're hardening you. Na sana sana utapata ukimalizia ha maadui wote watatolewa, and then God will now take you to the level that you're supposed to be.
Uko proud of your marriage?
Yes. Were it not that man, I would not be a singer.
Would not even, right now I can stand before maybe people, a lot of people. I was just shy. I didn't know how to face a person, tell them this and that. I didn't know how to stand and sing. I didn't know how to start to stand and maybe inspire a person. I didn't know how even to approach a person. You don't know even how to say and tell somebody what are you going through. Maybe to look at you and start to think something is wrong. I didn't know until the torture of maybe people who thought that they would kill me, they brought about their boldness and they brought about the best, they brought about the courage, and they brought even about the knowledge.
Eish.
Zile vitu walikusudia, zile silaha walibeba za kuniua, ndo zimenitengeneza.
So hapa hivi sometimes tuseme tunaekeleanga the devil.
Saa zingine.
Hapa hakuna devil. Hapa hakuna devil.
But let me tell you something.
Hapa hakuna devil.
Let me tell you something. Ndio uende ukapigane na shetani. Or maybe diposa nimekwambia lazima upelekwe hata katika ulimwengu wa kiroho. Kuna kiganjo. Ndio uende ukuwe mwanajeshi. Kuna ame ya kiganjo ile itakutengeneza spiritual. Sijui kama nilikuwa nakufunza nikipitia hizi vitu, naota niko kwa kambi ya jeshi. Ati tunafanya practices, naonyeshwa kushoot, naonyeshwa nini, lakini saa hiyo vita imenizungukika sana. Unaona? Kwa sababu Mungu anajua hii boma umekuja, kuna maadui. But I've assigned you, go deliver a certain man. Bring them out, because I need to use you. Or maybe I need them to stand with you, to stand to bring out a family in you. But then I want to use you. But this man, lazima uende utoke na yeye. You're meant to deliver, maybe a man or a woman, you're meant to deliver either a generation. So, Mungu atakupa maadui so that when you reach the main enemy, you are already packed.
So je, unajaribu kusema ni kuwa God alikuleta kwa maisha ya huyu mwanaume umfightie.
And that is why I don't have grudge, or maybe I don't have.
Kwa hivyo kama angepata maybe another one hangekuwa leo. Ama maybe kama angekuwa peke yake angekuwa leo.
They are very good.
Hivyo ndio unajaribu kutuambia ama?
I am not this is this according to the maoni ya Mungu, sio yangu. I'm trying to bring out the what I found God, probably the mission of God, not mine. Because if I'll go to any person to bring about my mission or my whatever, I may be a failure. I may be embarrassed.
So ule mtu mwenye bwana yake saa hii ako kwa hiyo hapo penye ako, ama ni mlevi, ama maybe alikuwa mzuri but amebadilika.
Let me tell you.
Amuhandle tu hivyo hivyo naombe Mungu huenda akachange.
Okay. Depending on your guts, depending on your capability.
Okay.
I don't want to tell you to stand there to be killed there. You say that I said that. Mi kwangu siku kuna kuwa na vita hivyo. So ni demon kadhaa, kulikuwa na chakula na nini na nini. And then kila mahali pa vita kuna Mungu, kuna kuanga na neema iko.
Okay.
Kuna neema. Ukisikia kuna vita vyenye Mungu anaruhusu, pia kuna neema na ashilianga katika hiyo vita.
Okay.
Ndio kuna vita, lakini there is some grace that keeps you going, keeps you fighting. But saa zile hauko supposed kufight, hiyo neema haikuangi. Kuna neema utasikia haiko.
Imeondoka.
Yes. And then looking at somebody, I told you, there are things that you see in a person and maybe you know whether it is worth fighting for them or not worth.
Okay.
Because same way, there are people you will get, they are chained, but inside them, there are too many things unaweza benefit kutoka kwa hizo vitu we huna, but fight for these things, fight for this person, hizo vitu zitakusaidia.
Wow.
You see? So you don't overlook kwa negative things from a person. You see?
Yes.
Like now, I go get maybe men, maybe anapata, sijui nilijulikana, nimetembea tu mara moja. And then let me tell you something. It's not that ukimwi uko na magonjwa ziko. There are people wametembea sana na hawajaipata na hawajaipeleka kwa nyumba. Na kuna watu wameenda mara moja, wameipeleka kwa nyumba. Kuna mtu hata hakuitoa kwa hiyo nini na ameitoa kwa hosi ama mahali pengine.
Yes.
You see?
And then sometimes, like my husband used to ask me, ati, kwa nini hauoni mambo zingine mzuri? Mbona una concentrate na hii weakness? Si unione nini? Kwa sababu let me tell you, there are times that kuna, let me tell you something. Kuna maybe watu utapatana nao huku wanatumikanga na shaitani and they are armed. They know what to put to destroy that marriage completely, and they know if I put this one into this man, this woman won't stand. It is not in that man because I didn't see it. But now kitu imekuja ingeingizwa kwake that the devil anajua putting this thing into this man, this woman will stand na atakwenda kabisa. Si mwanaume ako nayo, imeletwa aidha na adui kule alipita na majirani, aidha na kwenye mumeenda mumetembea kwenu. Kuna watu niliona wameenda kwao kutoa mahari na unarudi nyumba sio ile tena. You see? Na unasahau huyu mwanaume alikuwa mzuri before. Na unaanza kumjudge from the things anafanya, badala urealize kuna kitu imeingizwa kwake yenye hakuwa nayo. So do you fight the man or do you fight the spirit?
The spirit.
Unajua Wakristo, or maybe those people who fight spiritual battles right now, people are too much into fighting persons, but now they are not fighting the demons or maybe the spirits or the devil. They are fighting the persons, individuals.
Okay. Do you feel sometimes marriage fails because watu wako busy wakitafuta success?
Success like?
Yaani maisha mazuri, wakuwe na mali, familia ikae poa, magari.
Success ndio, lakini inaenda wapi hiyo success? If the success they are looking for is meant for the betterment of the family, then I have no problem. That's good success.
Okay.
But if it is success that you may bring pain into the family, it's not success. It's not, hata hufai kuita success, hiyo ni kitu ingine.
Okay.
Kama unaenda kutafuta silaha ya kuja kubomoa nyumba, actually hiyo si success. Na kama umepeleka enda kutafuta success ya kuja ku upgrade the family, taking them to the another level, giving them another happiness, adding into them other values, that is now success. Meant for your children plus your family plus your kids.
Yes.
Meant also for the people who are less fortunate.
Yes.
That is success. You see? But now when you look for a weapon to come and finish the family, finish the man or the wife, finish the children or take them through hell and torture them, should not be even termed as success. That's a weapon from the devil. Yes.
Wow. Hiyo ni deep sana. Maybe kuna mtu anatutazama pale na anakutazama tu venye unaongea. Ako like, okay. Mimi kwangu huku kulikuwa kuzuri. Lakini saa hizi huwa nanyongwa, huwa napigwa after pesa ingie. Niombee pesa iishe ndio niache kunyongwa na kupigwa ama nitoke?
I don't know what to give direction.
Unajua tunatazamwa.
Kirikaniro, the Bible says, I don't know who, let me tell you.
Huwa tunatazamwa na watu.
Ile kitu, ile mwelekeo Mungu alinipea mimi, alinipea kwa sababu mimi nilienda nikaulizia hivi. How do I, the Bible says, na kwa Kikuyu, tuĩria kĩrĩra kũrĩ Ngai nĩ agũkũhe.
We ni kama hukunielewa swali langu.
Yes, but then let me tell you, the same way I tackled my battles shouldn't be the same way. If your grounds are threatening, you should walk out. You should not be there since because I've said that.
Si umesema ni pesa ndio issue. Wewe umemwambia hivyo, umetuambia
But then there are women who suffer. Kuna, I have friends or maybe I've ever overheard ati wacha nilililie kwa badala ya kulilia kwa baiskeli.
Kwa boda. Kwa Benz.
There are women who are ready to pay for it in those mansions, in those driving those Range Rovers and big cars. But then they are there, them who can't take.
Okay.
Unaona? So if you can't take, Mungu atakupa ile njia utaenda kupigana nayo. And if you can't take, I have nothing against you.
Okay.
If you have the grace, take it. Don't take the advice of fighting. It's not meant for everybody. That is why I've said, don't take the same route that I've taken since it was me. You see?
Yours could be meant for different dimension.
Yes.
Yours could be meant God has brought you out of that marriage. Akupeleke ng'ambo ukue msaada kwa familia yenu. Take that route. Bado ni Mungu. Yours could be toka huko kwenda na mahali unasettle unasikia kabisa ni Mungu. Tulia huko. Yours could be stand here, fight because we need this man. We need to deliver this man from that home. Nataka roho ya huu mwanaume. Niko na haja na huu mwanaume. That way nitatuma mwanamke aliye jasiri ambaye nimepitisha and they are bold and they can carry the mission to go and rescue that man from that captivity, from that family of bondages. Bring out them, bring out the best in them, that they may shine, that they are called, they are my blessed. They carry their mission. I want to take them to another level. I want to give them their family. They are under curses. I want to go make them, declare them blessed. You see, they will use a woman. They will anoint a woman and pack them in a way to my mission.
Sasa ile mwanaume anatoka anaenda amepata pesa anaenda kulala na wanawake huko nje. Inakuanga ameacha kukupenda ama ni starehe tu?
Sometimes.
Do you believe mtu anaweza penda watu wawili?
No, it can never happen.
Na why is it that mtu anaweza lala na mtu na mpendi?
You know, let me tell you, I one time realized a man may be anaweza penda kufanya hiyo kitu na wewe, lakini in the real sense hakupendi.
Na mwanamke?
That pleasure.
Inaweza kuwa na mwanamke pia.
Mwanamke hufanya kitu kwa sababu either njaa, either loneliness, kwa sababu fulani.
Oh.
Lakini haimaanishi anakupenda.
Si eti upendo.
Kuna wanawake wanafanya vitu mingi sana, but they love their husbands. They are doing too many things. Some of them don't have money to feed. They come with that money, they feed even their husband and their kids. Some of them, they sleep with the people to go and give their men jobs.
Really?
Hey.
Hiyo nayo tumesikia.
Hii dunia utaona vitu. All things, let me tell you something.
Yes.
I will agree with the word of God that all things work together for good. Sometimes. You see?
Yes.
And there are people, ukienda kufanya hiyo kitu, una face consequences because it is not meant for you.
Why?
You see? So not everything is meant for everybody. So ujua lane yako, usimamie huko. Kama umesimamia, umeambiwa wewe hakuna kutembea tembea huko, you are too much above that thing. Ukitembea huko, you will face it. If you are meant maybe you are too bado ndio unakuwa, utafanya vitu zenye utapata hazina effects na hazina repercussions. But when God knows that you are above those levels, believe me, you will face the repercussions.
Your advice to ladies ama any person out there mwenye ako kwa ndoa, mwenye anapanga kuoa ama kuolewa.
Mwenye anataka kuolewa, marriage comes from God. The God is the author of the marriage.
Yes.
God fights the battles of the marriage because he acknowledges the grounds of marriage. Marriage still works, but doesn't mean there are no battles in marriage.
Okay.
There is no marriage that is given on a silver platter on anything good, that anything that will go there and give a testimony of maybe have something to inspire a person about, have a price. Good children have a price to pay. Good marriage, you have a price to pay. Good husband, good relationship, you have a price to pay. You see? So ile kitu yenye unataka bila gharama, I don't want to assure you for anything like that.
Kila kitu ina gharama.
Ina gharama. You have to stand in a place that is not so friendly.
Hata kwa shetani huko lazima upeane gharama pia.
Hata kwa shetani kuna gharama, hakuna vya bure.
Nipe nikupe.
Yes. Unaona? So kenye kinakufanya ati unataka mtu akupeleke sijui Naivasha, Mombasa and wherever. Maybe let me tell you, the Bible says, the suffering will not be compared with the glory. So hiyo kipindi ya suffering, don't assume it too much. And even God is so faithful, when you suffer, he the same way does not forget about, same way his word, about the season of glory.
Okay.
It is equally promised. You see?
Yes.
Wow. Ah, thank you so much.
Don't lose a good somebody since you get him with this. I have repeated this one. Since kuna kitu kidogo una manage kwake and then unachukua kila kitu ukiweka kwa dustbin. Unachukua kakosa kidogo. Nobody is 100%. The way you see me also, there are also things that my husband takes. So there are weaknesses. So I also have to take some weaknesses from him. So if you don't want expect an angel and you are not an angel, don't also expect to meet angels if yourself is not an angel.
Yes.
So you have a role to play in each and every zone that you have expectations.
Yes. Yes.
You have a role to play. Sasa wewe lazima ungetafuta hii nyumba na unalipa rent because you have that dream to come and do your things here.
Yes. Kweli.
Unaona?
Tunakusikia. Imetuingia hiyo. Tukimalizia kwa dakika moja.
Nisione kama imekuingia vizuri.
Imeniingia. Tukimalizia kwa dakika moja kwa sababu because of time.
Imekupata.
Say what you want to say. Utapeana nambari ya simu. Ndio kama kuna mtu maybe ana go through the same thing na ana feel this sister anaweza ni help, anaweza kuongelesha.
Amombi.
Angalia kamera sasa.
Aha. Amombi Lenana. I'm a gospel, I'm a worshiper, YouTube, same way with my family. And I always love to sing for you when I come here.
Bas. Tuimbie.
Nĩ ũhete rwĩmbo ĩ, niĩ thiĩ ngĩinaga Baba unaweza. Nĩ ũnjehereirie thitango ciothe rĩu nĩ ndekereirio. Nĩ ngwĩtiganĩria ĩ, njoke kwĩ baba ngamũtungatĩre. Nĩ ngwĩtiganĩria niĩ njoke njĩra-inĩ thiĩ ngahunjie Ngai. Kũrĩa ndutĩte ĩ, nĩ hatĩka-inĩ ndingĩhota kuga. Tiga nĩwe baba ĩ, niĩ ndingĩraina. Ndarĩ wa kũrutwo ĩ, thĩnjo cia ngoma thakame kĩrĩra. Ndarĩ wa kũrĩha ĩ, thirĩ nduma-inĩ ũkiuga nĩũndĩhĩire. Kwamũrĩtwo ndũre ndĩ ngombo kwa ngomo gĩathana njohorwo. Mũtharaba-inĩ mothe nĩũndĩhĩire.
Hiyo wimbo iko wapi? Waambie penye wataipata iko wapi? Hiyo wimbo iko wapi? Iko YouTube?
Iko YouTube.
Waambie.
Hiyo ni kusema nilikuwa nimepangiwa niishi kuwa mtumwa kule kuzimu. Bwana ukasema niachiliwe, ukanieka huru.
Yes.
Nilikuwa nimetolewa niwe makafara kule kwa mizimu, ukaniachilia ukasema niishi.
Yes.
Na deni zote umelipa kwa msalaba.
Sema jina ya YouTube.
Naitwa Mumbi Lenana. So paying me back or maybe appreciating me for whatever maybe whatever inspiration, for whatever advice, maybe whatever good that you may take from this show, from us with the KG, just go and subscribe, go through my music. Same way you'll get my testimonies and my inspirations.
Peana namba ya simu.
My number is 0714 577 854. Mumbi Lenana.
Thank you so much.
Thank you so much, KG.
Hii show imekuwa wagwan.
Thank you, thank you.
I hope hata kama hujaoa na umeiona, Utaanza kutafuta mtu na utajua maombi utaomba sasa. Utajua sasa nikiomba nafaa niombe hivi. Ama kama uko na mtu sasa, ushajua level yenye utakuwa naomba ukifika.
Na kama unaogopa kuingia kwa ndoa, usiingie. You can still overcome in those grounds.
Usiingie.
You can still rise above.
Sindio?
You can still be remnants of the marriage. You can still start together and take marriage to the next level. Yes.
We salute you all.
We salute you.
Bye bye.
Bye.
See you next time. And we love you.
See you. Thank you so much.